Huyu si fundi Arnold, Arfani wala Dennis kama ilivyozoeleka, ni fundi Lilian Audax, mbobevu katika eneo la ujenzi. Kupanga tofali, kupiga rangi na kumwaga zege ndiyo kazi aliyochagua.
Kwa sababu maisha yangu mimi ni ndoto yangu nilikuwa ni kuwa na nyumba nzuri, kuijenga mimi mwenyewe, kuidesign mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilitamani siku moja nifanye kile hicho kitu mimi mwenyewe na sio mtu mwingine.
Anaamini hakuna kazi ya kiume wala ya kike. Alianza fundi wa kawaida hadi kukabidhiwa mradi.
Mimi ninachoamini hakuna kazi ya kiume. Kazi ni kazi.
Kwa uchungu anakemea changamoto kubwa anayokutana nayo kama fundi mwanamke.
Kuna mtu anataka akupe kazi, lakini kabla ya kazi anataka umpe kazi nyingine. Yaani ufanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Nahisi unaelewa.
Okay, yes, yani wengine kwenye mahusiano.
Jina langu ni Arnold Kelembo. Tazama mazungumzo yangu na fundi Lilian Audax, na hii ni TN TV. Usahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike, kushare na comment. Karibu.
Nimekulia Bukoba mpaka darasa la saba. Nilipomaliza darasa la saba nikaenda mjini Dar es Salaam.
Ilikuwa ni kutafuta maisha au kwa ajili ya kuendelea na masomo?
Nilienda tu kwa ajili ya maisha.
Mm.
Nilienda kuishi na ndugu, lakini nikapata fursa ya kwenda VETA.
Mm.
VETA nilienda kwa ajili ya fani ya ujenzi, nilipenda, kwa naitamani, roho yangu ilipenda, nikaenda nikasoma miaka yangu miwili.
Mm.
Ilikuja kujaje hiyo bahati ya kwenda kusoma VETA?
Ndugu aliona kwamba umri bado haujaruhusu mimi kuingia kwenye changamoto za maisha ya kutafuta mwenyewe, kaamua nisogeze nipeleke VETA niongeze angalau kwa ujuzi.
Mm.
Nikaenda VETA nikasoma miaka yangu miwili, nikarudi nyumbani.
Mm. Wakati unaenda VETA, utashi wako ulikuwa tayari kwenda kule?
Kwanza waliniuliza, waliniambia tunataka kupeleka VETA, wewe unataka uende kusomea nini? Maana walijua mara nyingi wanawake wanaenda kutafuta mambo ya cherehani na mapishi na mapambo. Mimi kwa sababu nilikuwa napenda kujenga, niliwaambia mimi nataka kwenda kusomea fani ya ujenzi.
Mm.
Akaniambia utaweza? Nikamwambia kama kitu nimekitamani na nakipenda nitaweza.
Kwa nini ulipenda fani ya ujenzi?
Kwa sababu maisha yangu mimi ni ndoto yangu nilikuwa ni kuwa na nyumba nzuri, kuijenga mimi mwenyewe, kuidesign mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilitamani siku moja nifanye kile hicho kitu mimi mwenyewe na sio mtu mwingine.
Mm. Wewe kuona kuwa unakokwenda kwenye hii kazi labda ni kazi ambayo utakutana na challenge kubwa kwa sababu ni wanaume pia ambao wamejikita katika eneo hilo.
Kwa kweli mimi sikujali hilo. Kwa sababu sawa nilikuwa sijawa na akili za kuchanganua zaidi, lakini nilikuwa naipenda mimi kutoka moyoni. Kwa hiyo sikuangalia kuchafuka, sikuangalia kwamba itaonekanaje, niliipenda na nikapelekwa kusomea hiyo fani.
Maisha yalikuwaje kwa kwenda kufanya kitu ambacho kiko kichwani, unakiwaza, hujawahi kukifanya, sasa ndio unaenda kukifanya kwa mara ya kwanza, lakini pia utuambie ulipokelewaje pia?
Chuoni nilipokelewa tu kama wanafunzi wengine, japokuwa changamoto ilikuwa ni kwamba wanawake sio wengi. Nakumbuka kwa mwaka ule niliosoma darasani nilikuwa mimi, kwa mwaka wa kwanza ilikuwa mimi, mwaka wa pili hawakuwepo wasichana, mwaka wa tatu hawakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa mimi kwa upande wa ujenzi tofauti na fani nyingine. Kwa hiyo nilipata ushirikiano pia wa vijana wa kiume, maana walikuwa wanaona mimi ni wa tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto zipo lakini ni za kawaida.
Kulikuwa na ugumu wowote ambao ulianza ku experience baada ya kuwa umeingia kwenye hiyo course, pengine kutokana na mazingira ambayo ulikuwa unaishi, basi umeingia kwenye fani ya, kuna ugumu fulani ulikutana nao ambao pengine kwa sababu ulikuwa hujapitia huko?
Kwa kweli sikupata ugumu wowote. Nilikuwa vizuri, nilifanya kazi yangu vizuri ninavyotakiwa na nilikuwa naenda vizuri tu kwenye masomo yangu. Iwe kwenye vitendo, iwe darasani, nilikuwa naenda tu vizuri.
Kwa sababu unafanya unachokitaka, sio?
Sasa unafanya kitu ninachokitaka kinatoka moyoni.
Okay, umekwenda chuo, umemaliza, maisha yakawaje?
Baada ya kumaliza chuo ufundi, nilirudi tena mwaka mwingine, nikaenda kusomea mambo ya udereva. Nikarudi baada ya miezi kadhaa, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, sikwenda kufanya kazi. Nikaingia tena kwenye maisha ya uzazi, nikaingia kwenye maisha ya kulea kama miaka miwili hivi.
Mm.
Nikakaa nyumbani. Baada ya hapo ndo nikaanza sasa rasmi, nikaingia mitaani, nikaanza kufanya kazi.
Nikawakuta sawa watu ambao washakuwa na experience, maana mimi sasa nilimaliza. Unajua maisha ya chuo na mtaani ni vitu viwili tofauti. Ujuzi unaupata zaidi mtaani ukienda kufanya kazi. Kwa hiyo nikaanza, nikawa kama naanza moja. Nikajifunza, nikawa vizuri, nikawa naenda kufanya kazi site, naenda na wanaume site hata za mikoani naenda, unakutana na changamoto, watu wanakuona ni wa ajabu, lakini wewe unaiona ni ya kawaida. Mwisho wa siku nikaja kufanya mabadiliko. Sasa unajua mtaani kuna changamoto ya kazi na nini, lakini nikaona huku kuna kidogo nafuu. Nikafanya mabadiliko, nikaingia kwenye rangi.
Na pengine wakati ukiwa chuoni tunajua kazi ya ujenzi na maeneo mengi sana. Kuna kuwezeka, kuna watu wa rangi, kuna watu wa ujenzi kabisa wanaojenga. Wewe kuna eneo maalum ambalo umejikita nalo au ulikuwa na ujenzi kwa ujumla?
Hapana, kule VETA palikuwa na kila fani. Yaani ujenzi imebeba kuanzia msingi mpaka juu, lakini kule kuna vipengele. Kuna wanaojenga kuanzia msingi mpaka kwenye linta, wakamaliza kozi ya juu, ukamaliza akaja. Yaani ukienda kusoma kule ndo zinakuwa zimetengwa hivi kwamba huyu ni mason, huyu ni painting, huyu ni carpenter, kila mmoja anasoma darasani kwake, japokuwa kuna vipindi ambavyo mnaweza mkaingia darasani mkashare, lakini kitu ambacho umekipoint wewe kinakuwa na walimu wake na darasa lake.
Wewe ulijikita kwenye eneo gani?
Kwenye eneo la kujenga, mason,
La kujenga, mason. Kwa hiyo ukawa fundi.
nikawa fundi.
Umekuja huku mtaani unatuambia ulikaa muda miaka kadhaa kwa ajili ya uzazi kama miwili, ukaingia kwenye fani ya ujenzi.
Ndio.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani kuaminika na kupewa kazi ya kujenga?
Ugumu upo, maana mpaka umwone mtu kakuamini, kakupa kazi kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto, tofauti na sasa hivi. Oh, unaweza ukapata kazi, mtu anakuambia, "Wewe kazi yangu utaifanya kweli? Uko serious na kazi yangu?" Unamwambia nafanya. Wewe nipe kazi, uone nafanya. Baada ya hapo utajua kweli nimekuja kufanya kazi yako.
Tuwaweke watazamaji sawa hapa. Ulikuwa unaenda kuomba kazi kwa mafundi wenzako ambao pengine wameshika tenda fulani ndio ufanye, au unaenda kuomba kazi kwa maana ya kwamba sasa ya mradi ya jengo?
Nilikuwa nafanya vyote. Naomba kazi kwa watu ambao wanataka kujenga. Ukipata baraka yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu unapata kazi. Lakini wakati ukiwa mgumu, unaomba kibarua kwa mafundi wenzako.
Tukumbushe mara ya kwanza unaamua sasa kutoka nyumbani kwenda kuomba kazi ya kujenga ambao miaka miwili nyuma ndio ulikuwa umemaliza kujifunza. Ilikuwa kwaje na yule mtu alikupokeaje?
Nakumbuka nilivyoingia kwenye uzazi, nilikuja kulelea nyumbani. Kwa yaani nilijifungulia nyumbani, nikakaa nyumbani huku huku Bukoba. Kwa hiyo niliingia kwenye kufanya ujenzi hapo maeneo ya Kizi panaitwa. Nilifanya pale kazi, nienda pale akawa naona unajua bado dhana ya kike ilikuwa bado. Kwa hiyo akawa ananipa vitengo vya simamia hiki, ongoza hiki, sijui utaletwa simenti, utafanya hivyo, utafanya mahesabu.
Kahuruma huruma anakupatia fulani.
Kahuruma na ile kuona kwamba huwezi kufanya.
Wewe ni mwanamke.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, nilifanya hapo kama miezi kadhaa. Baada ya hapo nikarudi tena mjini. Kwa hiyo nilitoka Bukoba nikaenda Arusha na Moshi, nikakaa huko kama mwaka mmoja, nikafanya kazi zangu, nikaja kufanya na kampuni moja huko, lakini na mshahara wake ulikuwa bado ni ule ule, yani wanakuona kama wewe wa kike, yani lakini unaivumilia kwa sababu ndo mwanzo, ili uweze kwenda mbele lazima uwe mvumilivu kwa yote unayokutana nayo.
Yes. Ilikuwaje ukatoka kwenye ujenzi, kuhama kwenye ujenzi wa kushika tofali na kuhamia kwenye upakaji rangi?
Ni changamoto tu za kawaida zilinifanya nibadilishe mfumo. Kwenye ujenzi kuna mambo unakutana nayo hayako sawa. Kwa hiyo ndo yalinifanya nikabadilisha ya angani, nikaingia kwenye rangi.
Lakini wakati huko chuo VETA ulijifunza pia rangi, kwa sababu tunajua kule kulikuwa na vitengo.
Hapana, sikujifunza rangi. Rangi nimejifunzia mtaani.
Kwa ujuzi wa rangi ni kitu kingine pia unaenda kujifunza.
Nilijifunzia tu mtaani kwenye hizi kazi za kujenga. Na unajua mkishafika kwenye finishing ya kupaka, ya kupiga plaster, kuna kuja sasa ndo zinakuja watu wa rangi wa nini. Kwa hiyo nilivyokuwa naona watu wanafanya hivyo, nikatamani pia kuwa fundi rangi. Kwa hiyo nikaomba, Fundi niliyempata akanipa nafasi, akanifundisha rangi, nashukuru Mungu na mimi nikapata juhudi.
Umeanza kufanya hiyo kazi, jamii iliyokuzunguka, na unasema umeanzia Bukoba pia hapa kufanya hiyo kazi. Tunakumbuka shuleni pia kuna namna ambavyo walikutizama, wanaona wewe peke yako na miaka zaidi ya 3 huko mwenyewe darasani wa kike. Jamii iliyokuzunguka ilikuchukuliaje?
Jamii wanakuwa wanakuona, yani wanakuona ni wa kawaida, lakini ni inachukua muda kukuzoea kwa sababu wanajua wewe kubeba tofali huwezi. Wanajua tofali anayebeba ni mwanaume peke yake. Kwa hiyo mwanamke kuja kujua kwamba kweli mtu akuamini kwamba kweli wewe unafanya mpaka afike site aone unafanya. Na wakati mwingine ukiwa unatoka mtaani unaingia site, watu wengine wanaweza kawaza kwamba unaenda kufanya mambo yako ya kioni. Hawana imani kama unaenda kufanya kazi au ni unaenda kufanya mambo mengine.
Ilikuchukua muda gani kuaminika kwenye jamii? Kwa maana ya kwamba hasa wale wanaokupa kazi na jamii yenyewe kuamini na kuona sasa huyu mtu tunaweza kumuita akasema tukamkabidhi mradi na akausimamia na akaukamilisha. Ilikuchukua muda gani?
Kwa kweli inachukua muda. Unajua na vile ilikuwa sio kwamba nakaa hapa sehemu hii muda mrefu, nakaa huko nakaa kule. Ni muda umepita kidogo, lakini mimi sijawahi kufanya kazi kwenye makampuni. Nafanyaga kazi zangu mimi binafsi peke yangu.
Lakini unapata miradi, sio?
Lakini ya nyumba watu binafsi.
Yaani kwa maana ya kwamba nyumba ya watu, mtu ana nyumba yake anataka kuijenga na kuita kupatia nyumba.
Mtu ana nyumba yake. Kwa hiyo unaenda unaiangalia, unampigia mahesabu, mwingine anakupa kazi kama anakujaribu kujua kwamba kweli je, anaweza. Lakini ukishafanya anakubali, anakupa kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa mtu mmoja, mmoja ndiye atakuja kukuletea mtu mwingine.
Okay. Sisi TN TV tumekuona kupitia mitandao na tunajua uko Dar es Salaam.
Ndio.
Na tulipopata bahati ya kukutana na wewe ndo tukasema hapana, tuzungumze naye huyu mtu kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao mitandaoni pia ni kama sasa tayari umewafungua wengi na wanakuona unachokifanya. Dar es Salaam tunajua ni sehemu ambayo lina wataalamu zaidi, nafikiri ukizungumzia Tanzania pale ndo kuna eneo ambalo kuna wataalamu zaidi wa masuala ya ujenzi, makampuni kwa watu binafsi.
Sana. Okay.
Kwako ni wepesi kiasi gani au ilikupa wepesi kiasi gani wa kuanza kuaminika na kuitwa na watu Dar es Salaam, eneo ambalo lina wataalamu wengi na wataalamu pengine wa kiume ambao wanaaminiwa zaidi?
Kwa kweli vitu vingine najua ni neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mafundi waliokuwepo ni wengi mno, hasa kwenye fani ya rangi. Mafundi ni wengi sana. Wanawake tupo, tunapata site, tunafanya na watu wanakuamini, lakini
Bado.
changamoto haziwezi kuisha kwa sababu kila kukicha kunakuja vitu vipya. Kwa hiyo changamoto zipo haziwezi kupingika, lakini ni kumuomba Mungu, unapambana, unavumilia na unapambana nazo.
Ni namna gani umejiweka kuhakikisha kwamba ubora wa kazi yako na kuuza zaidi kuliko jinsia?
Unajua uaminifu ni kitu cha kwanza. Pewa kazi ya mtu ni kuwa mwaminifu kuifanya inavyotakiwa na kumkabidhi mtu kazi kama alivyotaka. Hicho ni kitu cha kwanza kinachokufanya watu wakuamini, wakuone kwamba wewe unaweza ukafanya kama wanaume wanavyofanya. Kwa ushindani kwa wanaume unajua bado hawezi kupingika. Wanaume bado na wafani ni wengi. Lakini tunashukuru Mungu pia wanaume pia ndo wanaofanya nini? Wanaotusapoti sisi pia. Japokuwa wapo ambao hawawezi kukupa nafasi. Lakini hiyo haiwezi kupingika ya kushindana. Ushindani upo na utakuwepo na unaendelea kuwepo.
Okay. Umeolewa?
Hapana.
Hapana.
Mimi single mama.
Okay. Unafikiri ungekuwa umeolewa ungeifanya hii kazi?
Bila shaka ningefanya.
Wewe shughuli zako hizi za ujenzi unazifanya kwa Dar es Salaam sasa hivi au ndo umeshakuwa wa kwenda hadi mikoani?
Namshukuru Mungu, sasa hivi nimeanza kukua. Na mikoani naenda, nikipata site mkoani, akiniita, nafika, nafanya kazi, narudi Dar, naendelea na majukumu yangu.
Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo ambazo bado unaona kabisa zinakuvuta mashati, kukurudisha nyuma na unapambana nazo?
Kwenye kazi zetu zinazotukatisha tamaa, zinazoturudisha nyuma, tunakutana na watu ambaye anataka akikupa kazi, hasa hasa jinsia za kiume, Kuna mtu anataka akupe kazi, lakini kabla ya kazi anataka umpe kazi nyingine. Yaani ufanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Nahisi unaelewa.
Okay, yes, yani uingie kwenye mahusiano. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inatukatisha tamaa. Inatukatisha tamaa, lakini hautaki kukata tamaa. Unajua ni kuwa na misimamo. Sio lazima kwamba kitu fulani kakunyima kazi ufanye ndio upate hiyo kazi. Kuna majaribu, yawezekana na hayo ni mojawapo. Kwa hiyo Mungu anakuangalia, je, unasimama au ndo unayumba. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukapata kazi, ukapelekwa site, ukaiona vizuri, lakini na msimamizi wake. Yule msimamizi sasa ndo anakuja kuwa changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukae nyumbani tu usubiri neema nyingine ikitokea.
Ndio.
Ukaiacha hiyo kazi kwa sababu utakuta ina changamoto. Hizo changamoto hasa kwa sisi wanawake, na sisi wanawake wanaofanya hizo kazi za kwetu, tutakuwa nakumbana nazo sana.
Na ni changamoto ambayo pengine inawakwaza pia, inawakwamisha sana wadada wengi kufikia ndoto zao kwenye shughuli zozote.
Na inatukatisha, yani inakatisha ndoto za watu wengine. Sababu mwingine akimfanyia hivyo akiwa mrahisi, atafanya na bado hatotimiza kitu anachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta anaenda, anaambiwa akifanya hiki, na anakubali, mwisho wa siku asipate hiyo kazi. Akatafuta mtu mwingine na bado mchezo kawa ule ule. Ukuta wanaenda kuwapa wanaume ambao wao hawaingii kwenye hiyo mifumo.
Ndio.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Wale ambao wameshakuwa wakubwa ndio wanaweza kufanya hivyo, ambao wana hela zao za kutosha. Lakini sisi wa kawaida ni changamoto sana, kwa sababu unakuta unatakiwa ufanye mradi wa milioni 10 kwa mfano, alafu wewe una milioni 2. Huwezi fanya.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya za kwetu, na ndio maana unaona tunafanya kazi zetu za mtaani, nyumba ya mtu binafsi ambayo unajua mnaenda mnapatana, anakupa hela yako unayopatana, ananunua vifaa yeye mwenyewe, unafanya kazi yake.
Ukifikiria safari yako tangu kuanza kuingia kwenye hii tasnia na mpaka sasa hapa ulipo, unajiona kukua?
Naona utofauti uliokuwepo kule nilikoanzia na sasa nilipo, japokuwa sio hatua kubwa sana, lakini naona nasonga mbele.
Mwanamke ukifanya kazi ambayo inaaminika ni ya wanaume na wanawake hawezi kuifanya, na ukaifanya na jamii ikakuamini kweli, kaona unaifanya, yaani unajivunia kiasi gani kuona unakuwa kwenye nafasi kama hiyo?
Kwanza naipenda fani yangu. Kwa hiyo nikishaipenda najivunia sana. Kwa hiyo hata nikipata kazi naifanya kwa moyo mmoja. Naifanya na naitendea haki na napenda watu wangu naofanya nao kazi wasimame na mimi, tufanye kitu kinachoeleweka ili tusonge mbele. Kwa hiyo najivunia kufanya kazi ya rangi.
Familia mwanzoni ilipokeaje swala hili la ujenzi, na ikumbuka ulikuwa unaishi kwenu?
Kutokana na mazingira na maisha tuliotoka, sio rahisi familia kupinga unachokifanya.
Ndio.
Kikubwa ni kukuombea upite kwenye misingi iliyo bora na upate kile unachostahili. Kwa hiyo hawawezi kupinga kwa sababu ni maisha yako wewe mwenyewe.
Na ilivyoona unafanikiwa sasa. Ndio.
Na kama inakuingizia riziki, wa familia inakula, tatizo ndogo ndogo unazisevu, sio rahisi kwa kweli familia kuwa na shida. Na pamoja na hayo tayari mimi kwenye kujiunga na ufundi ndo naanza naenda VETA, ilikuwa na shida kidogo, wananiambia hutoweza, acha nenda kasomee mambo ya cherehani, kasomee nini vitu vyepesi, lakini sikufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku familia inasema inaona ni kawaida.
Ndio.
Ni maisha kama maisha mengine, kama watu wengine wanavyoweza kufanya na sisi tunaweza kufanya. Kwa hiyo nimejikuta mimi mwenyewe na wadogo zangu wote nimewapeleka kwenye fani ya ujenzi, ya kupaka rangi.
Kwenye fani ya ujenzi. Wameenda.
Japokuwa mmoja ndio hivyo alienda kuolewa akaacha, lakini mwingine bado tuko pamoja.
Na anapenda kabisa kama wewe.
Na anapenda, na sasa hivi hapa yuko site.
Okay. Tunakutana na wanawake kama nyinyi ambao mmesema hapana, kazi za kike ni labda ni chache tunazigombania, ngoja nihamie huku kwa challenge wanaume, na mnafanikiwa. Nini ambacho unaweza kuzungumza na mwanamke ambaye pengine anakutizama?
Unajua cha kwanza, wanawake wengine hawapendi kufanya kazi ngumu. Lakini mwisho wa siku hakuna kazi nyepesi. Hata kama unafanya kazi ya kuuza karanga, ile karanga kuja kuipika pale, ukaifunga mpaka ukaifikisha mtaani watu wakainunua, ni kazi kubwa sana.
Pika,
Kwa hiyo ni mtu kujitoa.
Akasema sasa na mimi naenda kufanya kazi. Kuna wanawake wengi tu Wasukuma wa nahisi na kwetu hapo hapa Bukoba wapo wanashinda mtaani wanamwaga zege. Ile sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Kwa hiyo ni mtu kujitoa mwanga kwamba nimekubali, sitaomba kwa mtu shilingi 100, nitaenda kuitafuta mimi mwenyewe.
Mm.
Kikubwa ni kuomba neema ya Mungu akakufungulia milango.
Mm.
Hicho tu. Mimi ninachoamini hakuna kazi ya kiume.
Mm.
Hakuna kazi ya kiume, ila ni ile dhana ya kwamba kipindi cha miaka ya nyuma waliokuwa wanafanya hizi kazi wengi walikuwa ni wanaume.
Mm.
Kazi ni kazi. Ni sawa na mtoto wa kiume kufanya kazi ya mapishi na mapambo, wanakuambia ni kazi za kike.
Mm.
Hakuna kazi ambayo imewekwa kwa ajili ya mtu mwingine. Kazi ni kazi na kila mmoja anaweza kufanya. Kwa hiyo mtoto wa kike akiona kwamba hapa maisha yamekuwa magumu, ana uwezo wa kuanzisha tu yeye mwenyewe kitu anachokitaka na akakiwekea malengo na kikafanikiwa.
Mm. Pengine nikupe nafasi ya kuzungumza na wanaokutizama kwa sasa.
Tunachokiomba kwa kweli, wadau wa watu mbalimbali kutupa thamani wanawake, kutuona kwamba na sisi tunaweza, wakatupa kazi, wakatuamini, kazi zao zitafanyika tu vizuri. Kwa hiyo popote ambako kazi inapatikana, iwe salama tu, tunafika.
Swali langu linarejea kwamba sasa hivi ulikofikia ni kwamba ni fundi wa kuitwa na mtu anafanya kazi ya rangi akisema ndio tufanye, au ni kuchukua na wewe ukawaita mafundi wako wakaja kufanya kazi?
Nafanya vyote kwa pamoja.
Mm.
Naitwa na bosi ananipa kazi, nawaita mafundi wenzangu tunafanya kazi, na pia kuna kipindi kinakuwa kigumu, naitwa na fundi mwenzangu naenda kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya vyote, kuita na kuitwa.